Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi radiya al-islam dinan wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye aliyeuridhia Uislamu kuwa ndio dini. Rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu ambao watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, karibu katika mwanzo wa kujifunza dini yetu ya Uislamu, yale ambayo yanayomfanya mtu awe Muislamu au aingie ndani ya Uislamu. Allah tabaraka wa taala katika maneno matukufu aliyoyaweka ndani ya kitabu chake kitukufu kupitia katika kinywa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kaudhihirisha Uislamu na akawataka watu wote wa ummati Muhammadin kuwa Waislamu, na yoyote yule ambaye atakayekuwa na fikra aidha akawa na muono wa kusema kwamba atafuatilia dini isiyokuwa dini ya Uislamu, basi afahamu na aelewe kwamba amepata hasara hapa duniani, atapata hasara kaburini, atapata hasara akhera. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah tabaraka wa taala ni dini ya Uislamu. Dini mbele ya Allah, dini aliyoitaka Allah, dini aliyoiteua Allah ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo yoyote yule ikiwa kwamba atahitaji kuwa na dini, akawa na dini iliyokuwa nje ya Uislamu, basi afahamu kwamba dini hii haitambulikani kwa Mwenyezi Mungu, wala Mwenyezi Mungu haijui na wala haitomsaidia lolote. Aya ya pili ndani ya Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin.
Niko mbele ya kanisa letu hili la Seventh Day Adventist Church, kanisa ambalo tumejitolea jasho na nguvu sana mpaka kusimama kuwa katika hali kama hii.
Yoyote yule ambaye atakayependelea kuifuata dini isiyokuwa dini ya Uislamu, yoyote yule ambaye atakayefuata dini isiyokuwa dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, basi afahamu kwamba hatokubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hatotazamwa na Mwenyezi Mungu hiyo siku ya Kiyama.
Kanisa letu hili unaliona leo ni zuri, linapendeza, lakini ujue kwamba halikuwa hivi. Lilikuwa ni nyumba ya kibanda kidogo sana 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 sana, lakini kutokana na michango yenu na sadaka zenu mlizotoa, leo tuna fahari ya jumba kama hili.
Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na bila shaka akhera, mwisho wa maisha yake, atakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara.
Lakini pia kanisa hili halijakamilika.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kaamua kuchukua dini ambayo Mwenyezi Mungu hakuiridhia wala Mwenyezi Mungu hakuiteua, kwa sababu dini ni dini ya Uislamu. Uislamu ndiyo dini kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Uislamu ndiyo dini aliyoipendelea Mwenyezi Mungu akairidhia. Ama dini zingine zote unazoziona hapa duniani ni dini ambazo watu walikaa chini wakabuni, wakafikiri, wakaamua kwa maslahi yao Wakaamua kwa matakwa yao, wakaamua kuyafanya yale ambayo wanayoyataka. Ndiyo maana utakuta kwamba dini yoyote unaiona duniani utakuta muanzilishi wake ni mwanadamu, muanzilishi wake ni mtu, lakini dini ya Uislamu muanzilishi wake na mwenye nayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine ndugu yangu Muislamu ambayo nataka uitambue na uifahamu ni kwamba iliteremka katika mwaka wa 10 tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, ilikuwa ni Ijumaa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesimama juu ya mlima wa Arafa. Aya hii inasema: Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Wa raditu lakumul islama dina. Mwenyezi Mungu anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo tumewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zetu tumewamiminieni. Wa raditu lakumul islama dina, na tumewaridhieni Uislamu iwe ndiyo dini yenu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, dini ya Uislamu ndiyo dini iliyoridhiwa na Allah Tabaraka wa Taala. Dini ya Uislamu ndiyo dini aliyoiteua Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaikabidhi mitume wake na akailetea vitabu. Nabii Isa akapewa Injili ya kuja kuuelekeza na kuuongoza Uislamu aliyokuwa nao. Nabii Musa akapewa Taurati ya kuja kuwaelekeza wana wa Israeli waufuate Uislamu ambao aliagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Daudi akapewa Zaburi ili aje kuwaongoza watu wake aliotumwa kunako Uislamu. Wote hawa walikuja kwa lengo la kuja kutangaza Uislamu. Wote walipewa dini moja ya Uislamu. Alipoteuliwa mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naye pia akapewa kitabu ambacho ndio kitabu cha mwisho, kimekusanya vitabu vyote vilivyotangulia, kikakusanya Taurati, kikakusanya Injili, kikakusanya na Zaburi, vyote kitabu hicho cha Qur'ani kikakusanya kikaweka ndani. Na hicho ndiyo kitabu ambacho hivi sasa kinayo haki ya kuongoza ulimwengu na kutawala ulimwengu, kwa sababu ni kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin ndiyo kitabu ambacho mwongozo, ndio kitabu cha mwongozo kwa kuwaongoza watu wote wanayetaka kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Nabii Daudi alipewa Uislamu, Nabii Isa akapewa Uislamu, Nabii Musa akapewa Uislamu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia akapewa Uislamu, akapewa dini kama dini waliopewa ndugu zake mitume waliotangulia. Na huyo Uislamu ndio dini aliyoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, na yoyote ambaye atakayechagua dini isiyokuwa hiyo dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, kamwe hatokubaliwa, kwa sababu dini rasmi iliyoteuliwa na Allah ikaridhiwa na Allah ni dini ya Uislamu. Sasa leo ndugu yangu Muislamu, darsa letu ambalo tunakwenda kulingana na silsila ambayo tumezianza, na tutamwomba kila Muislamu afuatilie madarasa yetu haya, tutayapeleka taratibu na kumwomba Muislamu ujumbe huu aufikishe kwa ndugu yake Muislamu na asiyokuwa Muislamu ili aweze kutambua Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, shahada, kutoa shahada, shahada ni nini? Shahada ni tamko ambalo yoyote yule anayetaka